Kwa vipi na kwaje mwanafamilia wa 2GETHER online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz. Ya, Esma nimetoka kuletea bwana taarifa ambayo Esma bwana aliweza kutupatia kupitia akaunti yake ya Instagram. Hapa aliweza kuposti video mbalimbali za Mandonga.
Mandonga mama kapigwa toba. Aya! Tume chini. Kwa nini lakini anafanya vitu hivi?
Mandonga mtu kazi huyo. Huyo ni Mandonga.
Mandonga mtu kazi, sio mtu wa kulipo. Leo kashobokea bondia huyu, kesho ni amina mwingine, hatoki mbele.
Naona ngumi mchomoko imechua mpaka hapa amevimba.
Yaani Mandonga mtu kazi, yeye ni mtu wa kazi. Yaani Mandonga kawaida yake moja, akipigwa kama kakupiga na akipigwa kakupiga tu, mtu kazi.
Azam TV karibu.
Sasa nataka niwakilishie kwa Mandonga mtu kazi. Mabondia kama hawa dawa yao ni kifo tu. Na tunaomba kwa Allah apokee mapema.
Akiwa anakuwa mapema.
Hamna kucha kuniwahi kwa sababu gani? Mtu kazi mwenyewe umeona kazi zake.
Asante sana mtu kazi.
Bwana ndo hivyo. Esma Platnumz pia bwana kaweza kuposti hapa
Salama akuhifadhi na kila lenye shari.
haya bwana, huyo ni Esma Platnumz. Lakini pia kuna hapa picha mbalimbali ambazo Esma kaweza kuziposti akiwa sehemu fulani hivi anakula maisha na nini. So hizi picha hapa namuona ROMYJONS alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja kutoa komenti yake kuhusiana na muonekano huu wa Esma Platnumz. Ya, muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Lakini ROMYJONS yeye ameweza kumshauri bwana dada yake kama ni gym imeshamkataa kwa sababu dada huyu bwana anapiga gym sana, lakini ndo hivyo mwili wake ushakataa kupungua. Yaani anavyopiga gym Tanzania ndo anazidi kuchochea uwe mkubwa zaidi. Kwa hiyo sasa manake watu wanasema kwamba ukiwa unafanya pia na gym fuata diet pia. Usiwe tu unatoka gym unafika unapakia mavyakula mengi, inakuwa sio poa. Sasa hapa bwana amekuja na kusema kwamba it is Sunday, maana ilikuwa ni siku ya jana, perfect time to reboot your mind and have a fresh start. Sema kwamba sasa hivi bwana ni siku ya Jumapili, leo ni siku ya Jumapili, anasema ni muda sahihi kabisa wa kuweza ku reboot. Reboot ni kama vile kuamsha akili yako na kuanza upya katika hali ambayo ni smart zaidi. Hapa ROMYJONS akaja akawa mtu wa kwanza kabisa kucomment kwa kuweza kusema kwamba jamani, umekuwa kibonge, tukubaliane kwanza kwenye hilo. Umekuwa kibonge, tukubaliane hilo kwanza. Esma Platnumz akaja akasema kwamba yani nimerudi kwenye ubonge tena, akaweka emoji za kulia. Mwingine akaja akasema bro please listen my song in my page. Mwingine akaja akasema kwamba kweli amekuwa kibonge sana baada ya kuwa single, akaweka emoji za kucheka. Watu wanasema kwamba mmoja kati ya watu ambao waliweza kumkondesha Esma Platnumz ni yule mume wake ambaye ni Msizwa. Mume wake yule bwana, watu wengi sana waliweza kusema kwamba bwana alimkondesha Esma kwa sababu ile ndoa ilikuwa na hatari yake bwana. Esma alienda kule, alivyorudi alikuwa mtoto kachoka, mtoto kakonda balaa. So wanasema mtu kama unataka kukonda basi olewa tu na Msizwa. Msizwa ni habari nyingine katika swala zima la kufanya mwili wako uwe slim. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba dada Esma, mimi naitwa Hashim, niko mkoa wa Mara, natafuta kazi dada. Anasema kwamba nakuomba unisaidie please, ndo namba yangu hiyo. Akaja akasema samani, natafuta kazi yoyote ile, niko mkoa wa Mara, ndo namba yangu hiyo. Yakaja akasema tuma CV zako kwanza, una uzoefu na nini? Yakaja akasema dada, nataka kitambaa, napiga simu tangu asubuhi, naambiwa mtu yuko bize na yuko peke yake, nilitaka kufanyiwa delivery maana nasafiri saa 9.
Sijajua huo ubize unaisha saa ngapi, maana hata meseji WhatsApp haijasomwa. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba dada, mbona unagoma kuzeeka hivyo? Pesa ndugu yangu, pesa ukiwa nayo pesa, uzee kwako utasikilizia tu kwa majirani. Kama Mama Dangote ambavyo wanasema kwamba Mama Dangote bwana hazeeki. Watu wenye umri wa rika lake wengi wameshazeeka, sasa hivi wanatembelea mikongojo, lakini yeye wala ndo kwanza yuko busy na kuvaa tu vipensi na nini. So ni mama ambaye watu wanasema amegoma pia kuzeeka. Na Aristotle aliweza kumuuliza kwamba bwana mama, kwa nini uzeeke? Akasema sizeeki kwa sababu ni pesa ndugu yangu, pesa. Pesa ndo kila kitu. Mwingine akaja akasema kwamba samahani ndugu yangu, naomba support yako kuitazama video yangu. Okay. Kwa sababu kwamba dada Esma looking sharp and beautiful, love you. Mwingine akaja pia akasema kwamba endelea tu kutuonesha, endeleeni kutuonesha mili yenu, ndio maana hamkai kwenye ndoa zenu. Akaja akasema kwamba umependeza sana kipenzi. Mwingine akaja akasema let's to reboot together. Mwingine akaja pia akasema kwamba oh, Esma umeanza kupendeza, wacha tu niende kwa bibi nimlete shanga Kaanza kupendeza, wacha tu niende kwa bibi nimlete Shinyanga. Da, naona hawajui kupenda. Sijui maana gani huyo. Kwa sababu kwamba naomba urafiki na wewe tafadhali ya Miss Esma Platnumz. Yes, so hapa naomba urafiki. Mtu tayari anakuambia wewe tayari ni rafiki yangu, unataka urafiki gani tena jamani? Wakati wewe tayari tu ni rafiki yangu hapo ulipo. Unaona bwana. Mwingine akaja akasema kwamba wao, haya Esma umependeza. Ni mashabiki wameweza kumpatia hongera Hamisa Mobetto kwa kupendeza. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.